Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mastaa mbalimbali wameweza kufika kwenye baby shower ya kwake Paula na Marioo. Mastaa mbalimbali wameweza kufika pale kujumuika kwa pamoja katika kufurahia kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja baby shower ya kwake Paula pamoja na Marioo. Na hapa huyu ni OMMYDIMPOZ ameweza kufika, ambapo amekuja tu na kuandika OMMYDIMPOZ zikafika pia kwenye usiku mkubwa wa kihistoria wa Marioo pamoja na Paula baby shower. Yakaja akasema kwani kaka OMMYDIMPOZ hakujua dress code au hayanihusu? Yakaja akasema pia kwamba kuwa wa tofauti, kwamba kuwa wa tofauti na pekee, kwa sababu kwamba hanaga kazi mbovu jamaa, kitambaa kiliisha ama. Yakaja sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nimependa jinsi jamaa ambavyo amekwepa dressing code. Lakini pia nyuma yake unamuona yupo huyu nadhani ni FDQ huyo, kisura kimetokezea kwa mbali. FDQ yuko pale, lakini pia OMMYDIMPOZ yupo, S2Keys yupo, lakini pia Dulvani yuko pale, namuona Whozu yuko pale, Chibaba, lakini pia Jaiva yuko pale. Kwa mastani wengi kweli kweli ambao wameweza kufika kwenye hiyo party. Huyu akaja akasema Whozu aka kitambaa, anasema kwamba Whozu ako kakitambaa ni kanini jamani. Yakaja akasema Marioo hana baya, kaka wa watu, kila ndoto ya mwanamke kupata mume kama Marioo. Kwa sababu kwamba Whozu bwana, sasa hicho kitambaa cha buku cha nini huko kichwani? Anasema kwamba au mimi ndo sielewi stylish. Yakaja sasa pia kwamba nasemaje hiyo rangi ya Jux amepigwa radi ama, anasema si anakuaga ni maji ya kunde. Kwa sababu kwamba yote tisa, mbona sijamuona mama wa Omari? Watu wanaulizia sana wazazi wake Marioo. Kwa sababu kwamba huyu nasemaje huyu Dazu kama anamchamba pili vile, wanamwongelea Durvani hapa. Kwa sababu kwamba sura zenyewe tunashindwa kutofautisha, alikuwa anamaanisha hivyo kati ya kike na wa kiume, maana wote wamesuka. Yakaja sasa kwamba huyu arosuka kidogo nilijua janabi. Yakaja sasa kwamba jamani kama harusi vile. Kwa sababu kwamba kaka Jaiva, kwa nini wanasuka jamani? Mange Kimambi anaupiga mwingi. Anasema kwamba mama anaupiga mwingi. Yakaja akasema pia kwamba hizi simu zinafanya watu watumwa. Ndio nini huko kwenye tukio, badala ya kuconcentrate na tukio au jirani uliyekaa naye uko busy na simu, si ulikuwa nayo toka nyumbani ka. Yakaja kwamba wasanii wa bongo bwana. Ya picha namba 2 ni star jamani, au basi wacha nisiseme kitu. Yakaja pia kwamba Jux nasemaje, we mzee uzalishi kabisa, kwa sababu ndo hivyo wenzako wanapata watoto, wewe hola. Haya bwana. Lakini pia hapa kuna mastaa wengine ambao pia wameweza kujitokeza. Conboi pia namuona hapa yuko pia ameweza kufika, lakini pia wale wahusika wote wa Jua Kali wako pale, kwa sababu Ramata Lea ni rafiki yake Kajala Masanja. Kwa hiyo kina Quick Rocka wako pale, kina Dora wako pale, lakini pia Ben Paul namuona hapa, Aklam pia namuona hapa. Unaona bwana, wote hawa Othman Njaidi pia namuona hapa pia, unaona bwana. So hawa ni wote ambao ni mastaa ambao wameweza kufika kwenye hili tukio. Lakini pia kuna watu wengine pia, familia yote kutokea Jua Kali, wote wameweza kushinda pia utabiri kuhusiana na mtoto, jinsia ya mtoto, ambapo familia ya Jua Kali wao walisema ni wa kike na kweli wakawa wamepatia. Kwa hiyo ndo hivyo, mambo ni mengi kweli kweli, ni muda hautoshi. Hao ni mastaa mbalimbali ambao wameweza kufika kwenye tukio la Paula pamoja na MARIOO, kitu kizuri sana, au sio? Au hapa kaja akasema Chino naye jamani, kama katurisha matango poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior, kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike, da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, itapendeza zaidi. Yakaja akasema kwamba wow, this is so cute. MARIOO kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini MARIOO why asioe? Naona bwana kwamba MARIOO kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa, ngao sio? Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu, lakini why MARIOO asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nini nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia. Yakaja kwamba nilikuwa nawaambia watu lakini mkamwamini Chino kusema kwamba mtoto ni wa kiume. Kwa sababu kwamba da hapa nasikitika sana kuwa Paula naye ataitwa bibi mapema kama bibi yake mtoto. Sawa kwamba da maji hufuata mkondo. Kwa sababu kwamba jamani, raha tumbo la uzazi limenicheza walai.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.